Habari ndugu wadau. Leo nilikuwa napenda kushare na wewe juu ya namna ya kupata passport, hati ya kusafiria. Sasa kuna passport ama hati ya kusafiria ina umuhimu sana na lazima ni vizuri ukawa nayo, na unaweza ukawa nayo kwa sababu mbalimbali, labda kwa sababu ya kwa ajili ya safari binafsi, yani trip, safari binafsi, safari za kusoma, safari za kiafya, safari za kimichezo na vitu vinginevyo. Kwa hiyo ni vizuri ukawa nayo, lakini leo najaribu kutoa dondoo ni vitu gani unatakiwa uwe navyo ili uweze kuomba passport. Sasa vitu vinavyohitajika. Sasa vitu vinavyohitajika, moja kinachohitajika ni passport application form. Hii passport application form inahitajika uwe nayo au uambatanishe katika maombi yako ya kuweza ili uweze kupata passport. Na unaweza ukaipataje? Hii unaweza ukaipata kupitia kwenye mtandao, yani online, au unategemea na nchi, au nchi zingine unaweza ukaijaza kwa mkono. Ikawa printed ukaijaza kwa mkono, au unaweza ukaijaza online afu ukaiprint. Sasa baada ya kuwa na hiyo passport application form, kitu kingine ambacho unatakiwa uwe nacho ni kwamba lazima uwe na proof ya uraia wako, uwe una proof ya uraia wako. Sasa proof ya uraia wako inategemea, kwa mfano kwa US ukizaliwa ina maana wewe ni raia, una acquire ile kuna ule uraia wa kuzaliwa. Kwa hiyo birth certificate ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba proof ya uraia wako. Lakini pia kuna uraia wa kujiandikisha au wa kuomba. Kwa kama ulijiandikisha au uliomba, basi unakuwa na ile unaita certificate of naturalization. Kwa hiyo lazima uambatanishe either hiyo certificate ya kuzaliwa au certificate ya naturalization kwa US. Lakini kwa nchi kama za Afrika au hata Tanzania, ukizaliwa inaweza haikupi uraia moja kwa moja, pia wanaweza kaangalia pia na background za wazazi wako na vitu kama hivyo. Lakini mbali na hivyo, unahitajika uwe na kitambulisho, yani kitambulisho mara nyingi wanahitaji picha ID au photo ID. Sasa inategemea, kuna nchi kwa mfano US wanaweza akachukua driving license na state ID, ama kuna nchi ambayo kwa mfano nchi za kwa mfano Tanzania wanahitaji uwe una national ID. Kwa hiyo inategemea kwamba idara husika imetoa mwongozo ni aina gani ya vitambulisho wanaovihitaji kwa ajili kwa kusapoti maombi yako. Lakini mbali na hivyo, unahitaji uwe una picha passport size photo. Sasa zile picha kwa Tanzania kwa mfano wanahitaji 5, kwa US wanahitaji 2. Kwa hiyo hii ni kigezo kingine cha kuweza kuambatanisha ili uweze kufanya maombi ya kuwa na passport. Lakini mbali na hiyo, ni lazima picha hizo ziwe za current, ziwe za muda sio mrefu, ndani ya miezi 6 ambazo umepiga. Kwa lazima upige picha za hivi karibuni. Mbali na hilo, unatakiwa uwe umelipia, umefanya malipo. Malipo hayo nadhani ni non refundable. Sasa malipo yanatofautiana kati ya nchi na nchi. Kwa hiyo kuna nchi zingine labda ni yako juu kidogo, yako kidogo, lakini mara nyingi malipo wanakuwaga ni ya kuwezekana, yanakuwa affordable. Kwa hiyo lazima ufanye malipo. Na haya malipo huwa ukipata ukikosa huwa yarudi, huwa ni non refundable fee. Lakini kwa US huwa pia wanahitaji social security number, lakini kwa nchi za Afrika sidhani kama kuna social security number. Asia kwa nadhani Korea wana social security number. Kwa hiyo kwa mfano kwa Tanzania hauhitaji social security number kuomba. Lakini pia kwa nchi kama Tanzania huwa wanahitaji, mara nyingi wanahitaji kujua kwamba safari yako ni kwa ajili, kama nilivyoeleza awali, ni kwa ajili ya safari binafsi, kusoma, mambo ya ajira, umepelekwa na kazini au vipi. Sasa kama ni safari binafsi au either of the two au either any of those, unatakiwa pia ufanye, mbali na hayo niliyosema, unatakiwa uandike barua ya maombi kuomba kupata passport. Unapokuwa na barua ya maombi, kama ni safari binafsi, inatakiwa uwe na barua ya mwaliko, uwe umepeletewa barua ya mwaliko, mwaliko wa huko unapotaka kwenda. Maana kuna swali kwamba unaomba passport unataka kwenda wapi. Kwa US hilo swali waga hamnaga, lakini kwa kule kwa Tanzania ipo, au kwa nchi zingine baadhi za Afrika ipo. Kwa lazima una barua ya mwaliko. Sasa barua ya mwaliko lazima anakupa mwaliko awe ana passport, awe ana visa au awe ana immigration status, yani awe legal huko anapoishi. Kama ni illegal, ina maana hawezi, mwaliko wake unakuwa ni invalid, unakuwa ni void, haukubaliki. Kwa akiwa ni illegal, akiwa ni legal, Basi mwaliko wake unakubalika na aoneshe huko anapoishi status yake kwamba kama ni legal au sio legal. Baada ya hapo, kwa Tanzania lazima uwe una barua ya afisa mtendaji wa kata kutoka kwenye kata unayoishi, lazima uiambatanishe pia. Pia lazima wanahitaji pia na cheti cha kuzaliwa cha mzazi wako, mmoja kati ya mzazi wako, ama kama hana mzazi cheti cha kuzaliwa basi awe na certificate of affidavit. Nadhani sana wazazi wengi hawana, hususan wa miaka ya 70 70 kurudi nyuma. Kwa hiyo unaenda kuchukua certificate of affidavit unaambatanisha. Kwa hivyo vyote ndio unaviambatanisha, then unapeleka kwa idara ya uhamiaji au idara husika kuomba passport. Passport ni muhimu kwa nayo. Kwa mfano leo hii ukitaka kwenda Nigeria, kwa mfano kwa mambo ya kidini, ni lazima wanahitaji, lazima upewe mwaliko na hiyo taasisi ya dini. Kwa taasisi ya dini iliyoko Nigeria na kutumia mwaliko wewe kwamba huyu mtu anakuja huku tarehe fulani tarehe fulani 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 kwa ajili ya huduma za kiroho na nini. Kwa hiyo wewe ndo unaomba labda visa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nataka kutoa mfano tu katika issue kama hiyo. Kwa hiyo kama hauna passport umetumiwa ule mwaliko, basi ule invitation letter ndio unaenda unaambatanisha na hayo mengine yote niliyosema, ndio unaenda kuomba passport. Ni hayo tu machache nitaka kushare na wewe, lakini ni uweze kujua pia umuhimu wa kuwa na passport. Nitakuja kueleza baadaye. Asante kwa kunisikiliza, kwa kupata tip chache. Unaweza ukasubscribe, ukashare, ukauliza swali juu ya mambo ya mbalimbali za taratibu mbalimbali za vitu vingine au mambo ya passport na vitu kama hivyo, ili uweze kupata majibu ambayo ni sahihi kwa wakati sahihi ambayo hayahusishi malipo yoyote kabisa. Nifuatilie zaidi kupitia Koti Store YouTube channel au Koti Store Facebook pages. Ni mimi Christopher Masami, asante kwa kunisikiliza.